Tunaenda kuwa na Mars ama Mirihi in conjunction na North Node katika nyumba ya 12 ama in Pisces, na hivi ndio itakuwa ina affect kila sign. Ila before niendelee, Mars ama Mirihi ni sayari ya kuchukua hatua ama taking action, na North Node inasimamia destiny yako, kile ambacho umekuja kusawazisha ama kukifanya ardhini. North Node pia inasimamia kile unachotamani kukifanya au kuwa. So msimu huu utapata watu wanapata motivation sana ya kukimbilia malengo yao, kujua ni kitu gani nafaa kufanya kusawazisha vitu kama hivyo. Na kumbuka iko katika nyumba ya ngapi? Ya 12. Nyumba ya 12 inasimamia mambo ya rohoni, the inside, ndani. So mambo ya ndani. So utapata muda mwingi sana wakati huu ama msimu huu watu wanafanya nini? Wanafanya kazi ndani, unajifanyia kazi za rohoni ili kuweza kufanya nini? Kuchipuka, kusawazisha mambo yako ya nje. So hivi ndio itakuwa ina affect kila sign. Aries itakuwa kwa nyumba yako ya 12, na hii itakuwa ni wakati mzuri sana wa kuchunguza ni nini kimekuwa kinakukwamisha kimaisha na ni nini ambacho kimekuwa kina kutatiza, ili upate kujifanyia kazi, ili upate kufanya nini, kusonga mbele. Msimu huu si msimu wa kuanza kukurupishana na watu ama kuruka huku na kule, ni msimu wa mapumziko, kureflect ndani mwako rohoni. Either uingie katika masuala ya spirituality practices za rohoni, upate kufanya nini, kuondoa zile trauma ambazo ziko ndani. Jaribu kuangalia uoga wako unatoka wapi, ni nini ambacho kinafanya wewe kinakuzuia wewe kuweza kuchipuka kufanya mambo mawili matatu ya kwako. Jaribu kuponya nafsi yako ama kuponya roho yako wa ndani, mtu wako huyo wa ndani, either kwa kuenda therapy, kuzungumza na mtu, ama kuingia katika mambo za rohoni, ama upate mapumziko. Maana Aries ni watu ambao wanakurupuka tu kufanya vitu bila kufikiria, watafikiria baadaye. Ni watu ambao wana hiyo taking action haraka, alafu yani mtu anakurupuka kufanya vitu haraka, yani huwa wako maspidi sana. Na kumbuka Aries inatawaliwa na Mars. So kumbuka Mars iko pale, itakuwa na nguvu zaidi sana. So hii ni msimu ambao unafaa kufanya nini? Kuondoa uoga iliyo ndani mwako ili upate kuactivate ujasiri ama confidence iliyo ndani mwako kupitia mambo ya rohoni ili upate kusonga mbele. So ni wakati wa kufanya kazi ndani, ingia ndani mwako, Either kupitia practices zozote za spirituality ama therapy. Haya, Taurus itakuwa kwa nyumba yako ya 11. Muda huu unatakiwa utakuwa na msukumo sana ya kufuatilizia ndoto zako, mambo na kazi, vitu kama hivyo. Utapata ile opportunity, yani wewe utapata opportunity ya kufanya kazi na watu ama community yako, wale watu ambao wanakuzunguka kwa community yako, vitu kama hivyo. Ama unaweza kujiunganiza na marafiki ambao watakusupport sana kwa kazi zako msimu huu. So msimu huu Taurus, jaribu sana, kama ulikuwa uongei na watu, hujiunganishi na watu, ni msimu sasa uanze kujiunganisha na marafiki, vitu kama hivyo. Hao ndio wataweza kukusupport malengo yako ya muda mrefu msimu huu. Haya, twende kwa Gemini. Gemini itakuwa kwa nyumba yako ya 10 ya mambo na kazi. So msimu huu mambo ya kiroho inaweza tatiza sana mambo yako ya kazi, ambayo itakusukuma kuweza kualign na public life yako ama soul purpose yako. Unaweza yani kuta wakubwa wako kazini ama watu ambao wako na mamlaka fulani kazini juu yako wanakupa pressure msimu huu, ila jaribu sana kuenda polepole ili uweze kuachieve ndoto zako, your goals, your ambitions, upate kufanya nini? Kutoka from the inside uende the outside. Sasa ni kuface mambo na nje. Kumbuka nyumba ya 10 inasimamia nini? Mambo na career, public life, vile unavyobebwa katika maisha yako ya nje. Recognition, unarecogniziwa kupitia vitu gani, vitu kama hivyo. Haya, Cancer itakuwa kwa nyumba yako ya 9. Unaweza tamani kusafiri msimu huu au mambo yako yatafunguka kupitia mambo na usafiri, masomo au kupublish vitu either social media au popote pale. Ile unatakiwa ufanyie kazi imani yako. Jua unawekeza wapi, imani yako iko wapi, eh? Maana kupitia imani yako utajua ni njia gani unayotakiwa kuchukua ama kufata kimaisha. So msimu huu utakuwa na hiyo pressure ya kufanya nini? Mambo na kusafiri, mambo na social media, kupublish vitu, mambo na masomo. Hapo ndio utapata unaanza kupata breakthrough. Mambo yanafunguka kupitia njia hiyo. So jaribu sana kuangalia pia imani yako umeweka wapi. Usije tu kukurupuka kufanya vitu bila kufikiria. Kumbuka wakati huu ni kuweza kusawazisha mambo ili kuweza kusonga mbele. Haya, Leo itakuwa kwa nyumba yako ya 8. Kutakuwa na pressure sana ya kubadilisha au kusawazisha masuala ya vitu unavyoshare na watu, mapenzi, nguvu zako za ndani. Utakuwa at this time unaweza kupata wewe unang'ang'ana nguvu zako, yani kujionyeshana vitu kama hivyo. Kumbuka nyumba ya 8 inasimamia na vitu na madeni, vitu ambavyo unashare na watu, vitu kama hivyo. Jaribu sana msimu huu utafute mbinu utakayo kuwezesha kukamilisha madeni au kufanya kazi na wenzako, kuwa mkweli ama honest Mahusiano yako ili upate kusonga mbele. Haya, Virgo itakuwa kwa nyumba yako ya saba. Msimu huu mahusiano yako yatakuwa kipaumbele na biashara zako. Jaribu sana kusawazisha mambo yako, kujua, yani kuweka sawa mambo na biashara na mambo na mahusiano. Pia unaweza jikuta unaingia katika mahusiano mapya msimu huu au ukarudi kurekebisha yale ya kale ambao ulikuwa ndani ili upate kufanya nini? Kusonga mbele. Libra itakuwa kwa nyumba yako ya sita. Mambo na daily routines, mambo na afya yako itakuwa kipaumbele. Msimu huu unatakiwa kujua, yani unatakiwa kufocus sana na mambo na afya yako, ujue vile unavyoweka afya yako, unakula vitu gani, diet gani, vitu kama hivyo. Utajikuta sana mambo na gym, exercising msimu huu, ila usijaribu sana kuweka pressure sana mpaka ukawa unapata zile burnout ama uchovu wa kupitiliza. Ila msimu huu utajaribu kuangalia daily routine yako iko vipi ili urekebishe afya yako, umekuwa unakula vitu gani, umekuwa unajiweka vipi ili upate kusonga mbele. Scorpio itakuwa kwa nyumba yako ya tano, mambo na ubunifu, mambo na creativity, passions zako itakuwa kipaumbele sana msimu huu. Unahitajika kujifundisha kujiexpress, jinsi unavyojiexpress kwa watu. Inabidi ufanye nini? Uinushe confidence zako, ondoa uoga wako, fanyia kazi ninio ujasiri wako ili upate kuweza kujiexpress mbele za watu. Jaribu kuexplore mambo yako na ya mahusiano, romance yako, vitu kama hivyo. Jaribu sana hobbies zako, zile hobbies ambazo unazijua, vitu kama hivyo. Maybe wewe ni mtu ambaye uko sawa sana katika masuala ya kuandishi, uimbaji, vitu kama hizo. Tumia hiyo kwa kuanzisha kazi ama project yote ambayo utaanza. Aya, Sagittarius itakuwa kwa nyumba yako ya nne ya mambo na nyumbani na familia na emotion security yako. Itakuwa kipaumbele msimu huu. Utajikuta either unabadilisha makazi ama unatakiwa kutengeneza mahali penye unapokaa makazi yako, na pia ujifundishe kuweka mipaka kati yako na familia yako, na ujaribu kuchunguza emotions zako ama hisia zako ili upate kuponya emotional wounds zako msimu huu upate kusonga mbele. Capricorn itakuwa kwa nyumba yako ya tatu ya mambo na maongezi na mazingira. Unajua Gemini ni watu ambao wanazunguka from one place to another. So utajikuta wewe ni mtu ambaye unaingia katika mazingira tofauti msimu huu, ama unapata marafiki unajiunganisha kwa kuongea, unajiunganisha na marafiki mbalimbali, wapenzi, unajifundisha mawili matatu, either una adapt mazingira mengine msimu huu, maybe utakuwa unaenda kazi kwingine, vitu kama hivyo. So hiyo ndio itakuwa kipaumbele msimu huu, maongezi yako vile unaongea na watu na adaptation ya mazingira ambayo utakuwa unaingia. Haya, Aquarius itakuwa kwa nyumba yako ya pili. Masuala ya fedha na self esteem yako itakuwa kipaumbele msimu huu. Unatakiwa kualign matumizi yako ya pesa na value yako. Jua vile unavyojithamini ndio vile inavyoleta fedha yako. Hiyo ndio itakuwa kipaumbele. Unaweza jikuta unaanzisha njia mpya ya kutafuta hela ama side hustle mpya msimu huu. Pisces itakuwa kwa nyumba yako ya kwanza. Unaweza pata kujijua ama kujua mwelekeo wako utakaofuata. Ni njia gani utakaofuata kimaisha wakati huu. Amini sana intuition yako na ukubali identity yako mpya ambayo unaingia ndani msimu huu. So msimu huu jaribu kuepukana kulazimisha vitu, jaribu kufata fikira zako ama intuition yako, jaribu kupunguza hasira na uchunge kudistractiwa msimu huu. Maana confusion itakuwa too high, na pia kwa sababu ya Mars, Mars ni sayari ambayo ina take action impulsive. Jaribu sana kuangalia vita vita hivyo, epukana sana msimu huu. I hope umenielewa vyema. Na kama una resonate na content yangu, unaweza kusubscribe kwa YouTube channel yangu, uka comment ama uka like na kushare.